Jana napata taarifa usiku kwamba binti yako kakimbia, katoroka kuolewa. Ah, hapana, wala binti yangu mimi hajatoroka. Hayo maneno ya mtaani tu watu wanazusha. Sasa yu wapi? Maana mie mwenyewe nina muda sasa sijamuona. Kipindi kirefu sana kimepita toka nimuone wiki iliyopita ile kwenye kisima cha kuchota maji, basi sijamuona tena. Sasa mimi hela yangu hailiwi bule, jasho langu mimi haliliwi. Mbega, naomba nimuone binti yako yu wapi? Zumbe, binti yangu mimi namweka ndani apata mafunzo, achana na watu wa mtaani wa kudanganya tu hao. Sawa, mie sikatai, ila jasho langu mie haliliwi. 500,000 yangu nimeipata kwa shida ile. Jumatano wiki ijayo naja kumchukua kibibi. Weka hakilini ili mzee Mbega.
Mume wangu, kumbe ulishachukua pesa ya mahali kwa mzee Zumbe?
Ndiyo mke wangu, mimi nilishachukua 500,000.
We mwanaume wewe, hiyo 500,000 ya watu itakuponza wewe, kwa sababu binti yetu haonekani wiki zima, ametoroka, alafu unachukua pesa za watu tu bila sababu, zitakuponza hizo. Haya, kwa usalama wako naomba urudishe hizo pesa za watu haraka.
Sasa mke wangu, mie pesa nishatumia, imebaki 100,000 tu.
Mama, we mwanaume, hizo pesa umepeleka wapi haraka haraka hivyo? Hivi wewe unamjua vizuri Zumbe. Jumatano anamhitaji mke hapa. Sasa sijui utamuoza nani, sijui nitaolewa mimi. Na hizo pesa za watu sijui umepeleka wapi. Hivyo mwanaume unajitafutia matatizo eh? Usitoe macho, tafuta hela za watu tumrudishie mzee Zumbe. Mama, mi naitwa Kibibi, nimetokea huko kijijini, natafuta kazi za ndani. Yaani unavyoniona hapa, jana nimelala nje, sina hata sehemu ya kulala. Nyewe dada, nawajua vizuri tu. Yaani wewe unaniambia unatoka kijijini, sura nyepesi hivyo, mjanja usoni, unaambia umetoka kijijini. Alafu unanuka, utakuwa unatoka kijijini kweli. Sasa sikiliza wewe dada, mimi nitakusaidia. Nitakupa kazi za ndani kwa sababu mimi hapa sio mkaaji sana hapa nyumbani. Ila hapa kuna mume wangu kijana tu, ni kibenteni. Ole wako, ole wako ujichanganye. Na pia nitakupa kazi kwa muda tu kwa sababu tayari nishakuaga na dada wa kazi. Ameondoka tu, ameenda kusalimia huko kwao kijijini. Akirudi utaondoka. Sawa mama, asante. Hata hivyo mimi nakushukuru sana.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Hivi kweli leo sina pa kwenda? Yaani nishinde hapa hapa nyumbani na hawa mbwa? Haiwezekani. Ngoja niende zangu bichi nikale upepo mwanana.
I don't wanna care.
Dada mambo, hivi wewe si ndio Dola the Cute au nimekufananisha? Siku moja tulikutana hapa nikiwa na gari.
Hujanifananisha, ndo mimi. Vipi nikusaidie nini?
Dola, mi naitwa Felix. Ni vyema tukafahamiana na kubadilishana namba, au wewe unaonaje?
We kaka wewe, hivi unajua mimi ni mke wa mtu, nimeolewa, afu unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Haya, unataka namba yangu ya nini?
Dola, usinifanyie hivyo, mi najua hujaolewa, ila unataka tu kunikazia. Mi nataka niwe rafiki yako.
Sawa, nitakupa namba yangu ya simu, ila sitaki usumbufu, maana mwenzako nimeolewa.
I wish we were bold to just fly away.
Hivi huyu mwanamke kenda wapi asubuhi yote hii? He, leo weekend tena mwenzangu lazima atakuwa ameenda kula bata. Si unamjua tena huyu mke wako?
Au mwana harusi na siye twende tukaumwagilie moyo.
Sawa, mi nakusikiliza wewe, ila sasa Abduli hapa nyumbani atapikiwa na nani?
Abduli atakula kiporo. Baba, mimi sili kiporo wala sibaki peke yangu hapa nyumbani.
Sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Yaani bichi ukiwa single hata inogi. Yaani nataka uwe na baby hapa. He, Mungu wangu, yule si baba Abduli yule? Ndio yeye yule na mashavu yake kama bakuli la supu. Ah, Husna, mimi napata hangover, napata hangover jamani. Kila kona nakabwa. Jamani, mimi nitaishije hapa duniani? Yaani leo unaichukia bichi. Yaani ni bora nisingekuja tu. Sasa cha kufanya hapa niende zangu baa nikamwagilie moyo. Bora nikanywe pombe tu.
I wish we were bold to just fly away.
Nakupenda sana Mwamvua, ndio maana mimi nimekupa zile pesa 400,000 zote nimekupa zile kwa sababu mimi nakupenda.
Nakupenda pia mzee Mbega, fanya mpango haraka unioe mke wa pili.
Hewa, tena hilo ndio jambo ambalo saizi nalipigania sana ili nifanikiwe. Nataka nikuoe wewe mke wa pili, ndio maana nataka nimuoze binti yangu kibibi, mahari nitakayoipata na mie nitaitumia mahari nioe.
Ila si nimesikia kibibi ametoroka kuolewa.
To just fly away.
Baby, kula, mbona unaogopa ogopa? Kula tu usiogope. Leo weekend nataka ule kisha ule tena.
Hebu rudia hapo, nile kisha.
Ye, nataka ule kisha ule tena.
Usijali baby, yaani unanifurahisha sana wewe mwanamke.
Alafu ngoja niende msalani kwanza ili niwe comfortable. Maana leo itakuwa ni party after party.
Okay, sawa. Ah, huyu mtoto mzuri huyu. We dada, hebu njoo hapa mara moja.
Mambo kaka, niambie.
Poa tu dada. Kiufupi mimi naitwa Alex, ni handsome boy, alafu nina ndevu kidogo kama unavyoniona. Alafu pia ni bosi. Mimi ni bosi katika kampuni ya Suez Information Company. Mimi ni bosi. Kwa hiyo nimekuita hapa nilikuwa nahitaji namba zako.
Unahitaji namba tu kaka au kuna kitu kingine? Namba tu umepata, nakupa.
I wish we were bold to just fly away.
Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. Yaani hapa nishalewa sielewi. Heti nimekutana na Baba Abduli kakonda mbwa yule. Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. We dada wewe unatupigia kelele baa nzima unasikika wewe tu.